Dhambi hilo. Amen. Na katika maisha yetu tunapata ya kwamba mmewekewa kibali juu ya Mungu na shetani anawazuia, anawaletea watu ambao watakuvuta katika kutenda dhambi. Amen. Amen. Watakuvuta katika kutenda dhambi, lakini kwa jina la Yesu Kristo tutashinda. Okay, Yusufu alipokata kutenda dhambi, basi akabadilishiwa kusema kwamba ni yeye aliyemtamani bibi yake Potifa, na akapelekwa gerezani. Mle gerezani akawatafsiria wanagereza ndoto zao. Kisha wakati mmoja mfalme aliota ndoto. Kuota ndoto akaambiwa Yusufu aliye pale gerezani anaweza kutafsiri ndoto. Amen. Amen. Anaweza kutafsiri ndoto na akaitwa akatafsiri ndoto. Tunapata ya kwamba baada ya kutafsiri ndoto hilo, Mungu alimfanya akakuwa minister pale Egypt, si ndio? Pale Misri akakuwa minister wa kushughulikia chakula. Ndugu zake wakaja wakamwinamia na ndoto yake ikatimia. Hivyo ndivyo tunaona Mungu alimwekea kibali juu yake, lakini alipitia mateso mengi, alipitia katika shule za mateso. Na wewe uliye Mungu amekuwekea kibali chako na unapitia katika shule ya mateso, utayapita yote na Mungu atakupa promotion kama alivyompa Yusufu kwa jina la Yesu. Amen. Mfano mwingine ni Musa aliyezaliwa, Mungu alimteua awe mkombozi wa wana wa Israeli. Tunapata alipozaliwa ndipo ya kwamba wanaume waliokuwa wakizaliwa, vijana waliokuwa wakizaliwa, ilisemekana kwamba wauawe. Amen. Na tunaona hiyo wakati Musa mamake aliweza kumficha, lakini aliona hataweza kumficha. Kuna kina Musa katika nyumba hii. Umezaliwa na kibali, lakini kuna jambo linajaribu kukua. Kuna wachawi wanajaribu kukua ili usiwe mkombozi wa familia yako, kama vile Musa alikuwa kuwe mkombozi wa Israeli. Na kwa jina la Yesu Kristo tunakataa kila aliyeua. Yeyote aliyetamani kukua naye atakufa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Shetani alijaribu kuzuia, lakini Musa hakufa. Kuna wale wanatamani ufe katika maisha yako. Kuna wale wanatamani ukufe kwa sababu wanajua ukisoma utakuwa mkombozi wa familia yako. Ukisoma utapeleka kanisa lako mbali, na kwa jina la Yesu Kristo wao ndio watakaokufa. Amen. Hatima yako ni kubwa na hutafariki mpaka kusudi lako litimie. Kile ulicho nacho lazima Mungu atakitimiza katika maisha yako. Amen. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 16. Na kwa ufupi tutapata kwamba katika hiyo historia ya Yesu kuna mwanamke aliyekuwa akiitwa Rahabu. Tukiangalia historia yake tunapata ya kwamba alikuwa na dada moja aliyeitwa Oprah, na bwana zao wakaweza kufa, lakini alisema mimi nitaenda na mamake Naomi popote atakapoenda. Na alipoenda akapatana na Boazi. Kumbe unachopitia mashida, Mungu atakuweka na wale watu, Mungu atakuweka na wale watu ambao watakuweka katika hatima yako. Tunapata Rahabu alienda alikuwa mmoja wa wale wa familia ya Yesu. Tukiangalia historia ya Yesu tunampata pale wakamzaa mtoto mwingine na Obedi, ambao walizaa watoto wengine mpaka Yesu akakuja kuibuka. Na mateso wewe unayepitia wewe, kibali Mungu amekupa ambaye shetani anajaribu kukizuia. Hata kama shetani alijaribu kuzuia Rahabu, hakumzuia, kwa maana bado uzao wa Yesu ulipatikana kwake. Amen. Amen. Pia wewe kuna magumu unayopitia, lakini Mungu atakuheshimisha ili baadaye ukawa mzao mkubwa. Amen. Na kwa jina la Yesu, yeyote anayejaribu kukuzuia na apigwe kwa jina la Yesu. Apigwe kwa jina la Yesu. Tunaona ya kwamba Mungu ametupa wewe uliyekaa hapo, labda wewe ni mhubiri, unaweza kuwa mwimbaji, lakini shetani atajaribu chochote ili usiweze kuwa mhubiri anayetaka ukue. Utakuwa mwimbaji, atakujaribu kuleta katika nyimbo za dunia, lakini atashindwa kwa jina la Yesu. Natangaza ashindwe kwa jina la Yesu. Tunatangaza kwa jina la Yesu, yeyote atakayejaribu kuzuia hatima yako, yeyote anayejaribu kile Mungu aliyokupa, vita vyake natangaza ni yeye atapigwa kwa jina la Yesu. Kitabu anayokuchimbia itamrujia kwa jina la Yesu. Shimo lolote ambalo anakuchimbia na ataingia yeye kwa jina la Yesu. Tuseme kwa jina la Yesu, nakuja kinyume, nakuja kinyume kama anayeamini, nakuja kinyume na kila nguvu za giza, kila nguvu za giza zinazojaribu kuzuia kile Mungu alionipa, kinachonipa Na kile Mungu alionipa nakataa kwa jina la Yesu. Hatima yangu ni kubwa, hatima yangu ni kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Nafyeka yeyote, nafyeka yeyote, wachawi kutoka nyumbani, mabibi walioturoga, kwa jina la Yesu tunawafyeka, tunawafyeka, tunawafyeka na wapigwe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alikupa kibali na shetani atajaribu kukizuia. Kama unaona shetani atajaribu kukizuia, then hakuna chochote Mungu alikuleta ufanye duniani. Ili kuona ya kwamba Mungu anakusudi na wewe, kuna kile lazima utapitia, kuna kile lazima utapitia na lazima utakishinda kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Lazima utakishinda kwa jina la Yesu, kwa sababu shetani ana vizuizi. Hatamani tumuone tukimtumikia Mungu, hatamani vijana kama sisi tukimtumikia Mungu, na kwa jina la Yesu Kristo lazima tutamtumikia Mungu. Anachojaribu kufanya hata kiweza kwa jina la Yesu. Hatutaingia katika maneno ya anasa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wewe ni wewe uende mbele za Bwana umwambie natamani kumtumikia, na upiganie vita vyako, kwa maana Mungu anaweza kuyatenda yote. Tukisema salute majeshi tunasema nayaweza mambo yote. Uamini kwamba nayaweza yote. Na kama Mungu amekupa kibali cha kuwa mwimbaji, utakuwa mwimbaji wa shetani kwa jina la Yesu. Hautauimba zile wimbo za kuzimuni kwa jina la Yesu. Utamwimbia Mungu wa miungu. Amen. Amen. Tunaona ya kwamba Yusufu alipewa promotion, Musa na yeye akawa mkombozi wa Israeli. Kama Rahabu mwenyewe aliweza kuleta uzao wa Yesu hata baada ya yeye bwana yake kukufa, lakini Mungu ana hatima yako, na akisema amesema, hakuna yeyote atakayejaribu kuzuia. Amen. So tupiganie vita vyetu na tuseme ya kwamba shetani hana uwezo. Ni wajibu wetu kumpiga yule shetani anayejaribu kutuzuia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nampiga shetani, namkataa na kazi zake zote, namkataa na kazi zake zote kwa jina la Yesu. Natangaza mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, na Yesu ni Bwana wa maisha yangu, na nitamtumikia Yesu na nitamtumikia Mungu siku zote za maisha yangu. Natangaza kwa jina la Yesu, chochote Mungu alichoweka ndani yangu, kibali cha Mungu ndani yangu, na nitalitimiza kwa jina la Yesu. Kusudi langu katika maisha, kusudi aliloniweka mimi hapa duniani, na nitalitimiza kwa jina la Yesu. Nitalitimiza kwa jina la Yesu. Amen. Na uamini ya kwamba utatimiza lolote Mungu alikuleta hapa duniani. Kama ulikuwa ukuwe mkombozi wa familia yako, na utakuwa mkombozi kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa uwe mhubiri mkubwa na kutangazia, utakuwa mhubiri kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa uimbe wimbo mpaka watu wapone, na watapona kwa jina la Yesu. Watapona kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza shetani chochote anachotupangia, anachotuwekea vita na kile Mungu alitupa, hana uwezo kwa jina la Yesu. Hana uwezo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Tunatangaza yeyote anayepanga, mchawi, mganga wa kifamilia, tunamtangazia yeyote anayepanga itamrudia kwa jina la Yesu. Kifo yeyote anayepanga itamrudia kwa jina la Yesu. Anachopanga yeye anamrudia kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Amen. Majeshi, majeshi. Tunamtangaza hana uwezo katika maisha yetu. Tunapata ya kwamba kama Mungu alimfanya Yusufu hata baada ya kupitia magerezani, hata baada ya kupitia yote, Mungu bado alimpa promotion ya kuwa minister. Na kuna Yusufu hapa siku ya leo, kuna kina Musa hapa siku ya leo, kina Rahabu hapa kwa jina la Yesu. Kina Rahabu ambao watatimiza kusudi la Bwana katika maisha yao. Lazima utatimiza kile Mungu alikuleta hapo ufanye hapa duniani. Amen. Amen. Na mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Piga shangwe